Ndugu zangu, tumewaita hapa ili leo tutoe rasmi sasa taarifa kuhusu uwepo wa maonesho ya tano ya bidhaa za viwandani za Tanzania. Tunaita maonesho ya tano kwa sababu hii ni mara yake ya tano kuwepo. Yalianza wakati wa serikali hii ya awamu ya tano na yameendelea yakionyeshwa kila mwaka mpaka leo sasa imekuwa ni maonyesho ya tano. Kauli mbiu ya maonyesho haya kwa mwaka huu ni tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Lengo lake kubwa ni kuhamasisha Watanzania kwa kweli waendelee kupenda na kununua bidhaa za Tanzania. Kupitia maonyesho haya tunaamini kabisa wazalishaji na wenye viwanda na wabunifu mbalimbali wataleta bidhaa zao zilizo ubora ili Watanzania waweze kuziona na kuzifahamu. Kwa kweli ni uwanja mzuri sana wa kuwafanya wenye viwanda na wazalishaji kutangaza bidhaa zao. Maonyesho haya mwaka huu yamechukua sura tofauti kwa sababu nafikiri kwa mara ya kwanza yanapata kiongozi wa kitaifa kuja kuyafungua. Mwaka huu kwa mara ya kwanza maonyesho haya yamepangwa kufunguliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tukio hilo litafanyika tarehe 4 kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 10. Lakini vile vile tuko kwenye hatua za mwisho za mawasiliano ambapo tunatarajia mambo yakienda vizuri basi maonyesho haya yatafungwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Kwa ujumla, pamoja na kwamba haya maonyesho ya viwanda bado ni machanga, lakini kumekuwa na mwitikio mkubwa wa washiriki. Mtakumbuka mwaka jana tulipata washiriki takriban 542. Mwaka huu wameongezeka, watakuwa 596. Kama nilivyosema awali, hii inajumuisha wenye viwanda, wafanyabiashara, taasisi mbalimbali za umma na watu binafsi. Jambo lingine ni kwamba kutakuwa na kongamano la biashara kwa njia ya mtandao.